Mtazamaji wa Bongo5 Network, huwa ligani naitwa Abna 255 ikiwa ni Story za Town, na leo nikasema nikusogezea update kwa kinachoendelea baina ya Chino Wanaman pamoja na Dogo Sajent. Tuliona usiku wa jana baadhi ya maneno kadhaa yalikuwa yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii yakionyesha kwamba sasa hivi Sajent hayuko tena One Man Gang, na hii aliandika mwenyewe Dogo Sajent. So leo nikasema naweza kufanya exclusive na watu kadhaa akiwemo manager Badloso ambaye kufanya kazi na Dogo Sajent. Amefunguka mengi sana, lakini wakati anafunguka, kabla hata tujaanza kufanya moja mbili tatu kwenye kukata tiza na nini, imeibuka tena story nyingine, na hii ni kwenye akaunti ya Instagram ya msanii Chino Wanaman akisema kwamba ukweli unaweza ukawa wa roho nzuri, lakini bado binadamu wakakufanya roho mbaya. Yes. Da, ukweli unaweza ukawa wa roho nzuri, lakini bado binadamu wakakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu, kama yote niliyokufanyia umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Akaweka mikono akionyesha ishara ya kwamba amenyoosha mikono. Hiyo ni emoji ameweka Chino Wanaman, na hii ni kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram wa official Chino Kid 7 ambayo iko verified kupitia Instagram. So hii maana yake ni nini? Tukasema kwamba wakati Dogo Sajent anaanza kuimba au anaanza kujisogeza kwenye himaya ya One Man Gang, alijisogeza kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu kuna video ilimuonyesha kwamba Sajent alikuwa getini, lakini kuna dogo mwingine alikuwa yuko pale akimwambia Chino kwamba msaidie Dogo Sajent, anajua kuimba na nini. Na wakati ule msanii ambaye ni mwimbaji mwenzie wa muziki wa Singeli na ambaye pia walikuwa anafanya naye kazi kwenye tuseme ni kwenye sehemu moja ambayo anasimamiwa, ambayo ilikuwa anasimamiwa na Bad Loso, yule Dogo Pattern alikuwa ameshaanza tayari kufanya vizuri. Nikatokea maneno yasitofahamu kwamba oh bana Baloso labda alikuwa ana behave vibaya kwa Dogo Pattern, na Sajent alikuwa anapeleka maneno ili Dogo Pattern aonekane wa hovyo, aonekane tofauti kwa Baloso. So maneno akawa ni mengi sana, nao wakati ule mashabiki walikuwa wakimwataki sana Dogo Sajent kwa sababu alikuwa Dogo Pattern anafanya vizuri, afu inaonekana kama Dogo Sajent ni kama anamkandia Dogo Pattern. Lakini sasa ikaonekana kwamba Dogo Sajent yeye hana mwenyewe, yani mtu ambaye anaweza akamsaidia au akamsimamia, yani palikuwa hakuna mtu yoyote, lakini Dogo Pattern alikuwa anafanya vizuri. So Chino yeye ndo aliibuka kuhakikisha kwamba anamsimamia dogo yule na kumpa kolabo. Yes, na nyimbo kama Tunakuja Kama Mazombi, Sajent alifanya vizuri. Hata juzi kwenye show ya Simba tuliona the way ambavyo Dogo Sajent alifanya show kwa kujiamini sana. Na hii yote ni kwa sababu alikuwa yuko chini ya uangalizi wa Chino. Sasa maana yake ni kwamba Chino kuna namna amebehave vizuri kwa Dogo Sajent mpaka tunamuona ameweza kufanya vizuri mpaka sasa hivi anafanya mziki mzuri wa singeli, mziki mzuri wa mapiano. Dogo Sajent ni kwa sababu ya nguvu ya Chino. Sasa leo Chino ameamua kuandika waraka majira haya akisema kwamba mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Lakini jana Dogo Sajent aliposti kwenye IG yake akisema kwamba sasa hivi rasmi hayuko One Man Gang. Vipi comment yako? Mimi naitwa Abra 255, hii ni Bongo5 Network, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.